Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Kadhalika tusimsahau mzee wetu ambao hatumkosi hapa siku zote, Amsaleh Bamafurush, ni mgonjwa wa miguu, Mwenyezi Mungu naye atamfanyia sahali, hakosekani hapa msikitini nyakati zote, lakini tumemkosa hii wiki hii. Inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie sahali. Na hii ndio utaona fadhila ya kuweko mahala pema, kukifanyika jambo lolote utakuwa ukikumbukwa. Lakini tujiulize sisi tutakumbukwa sehemu gani? Mimi na wewe ni sehemu gani mara nyingi tutaweza kunasibishwa nayo? Huyu mzee miskini huna sehemu utamnasibisha nayo ila msikiti. Lakini mimi na wewe tujiulize, tutanasibishwa na sehemu gani? Tutakumbukwa sehemu gani? Na tutakumbukwa kwenye mambo gani? Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi inshallah. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea lamha mukhtasara, ufupilizo katika namna ilivyopatikana hii hijra, kugura kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulielezea namna gani ilikuwa bai'atul aqabatul ula, bai'a ya kwanza, voting ya kwanza, namna ya watu wa kutoka Madina mwaka wa 12 walikuja wakambai Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa tayari watakuwa pamoja na wao. Baada ya hapo tukazungumza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtuma Mus'ab bin Umair arudi zake Madina ili alinganie watu, na akamchagua huyu ni kijana mdogo ambao kuna maswahaba wakubwa zake kiumri, na ndipo utaona namna gani Uislamu yaangalia kufaa, haitazami umri wala nasaba. Mtume alikuwa na jamaa zake walosilimu, alikuwa na watu wazima, lakini akamchagua huyu mtoto mdogo katika muhimma. Hakuna sehemu ambayo hakuna Uislamu, nenda wewe Mus'ab bin Umair. Juu la kuwa wewe fi hadathati sinnihi, mtoto mdogo hajaoa, hajui tangamano la ndoa, hajui tangamano la kifamilia, nenda katika muhimma kama hunu. Utaona kwamba namna gani siku zote katika mambo yatakaomwangalia anayefaa. Huyu aweza kuchukua hii kazi hata kama hakuhusu, hata kama si jamaa yako, muandike. Huyu haiwezi, muache akae. Na mambo huharibika kwa kuangalia wangu, mwache bwana, afadhali kuharibiwa na wangu kuliko na mwingine. La, huyu utakuwa si hodari. Hodari ni ule angaliao anayestahiki. Astahiki hata kama hanihusu, apewe kazi. Astahiki, hastahiki, anastahiki hata kama hakuhusu, mpe kazi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa twapata alimchagua Mus'ab yula kuwa hakuna ujamaa, yula kuwa si mtu mzima, lakini kwa kuwa anastahiki kwa kazi mzito, kazi ngumu. Leo imekuwa dini hufanywa na watu ambao kwamba hawastahiki kuifanya. Haya ndiyo matatizo na sababu kubwa ni kuwa kila watoto wa sasa wakiangalia nikiwa skola katika dini, what can I get? Nitapata nini? Ni mwanachuoni gani utamuona aweze kukuvutia, ana mandhari mazuri, ana maisha mazuri, ana wadhi mzuri.
Hili ndo linawaregesha vijana. Ukimwambia bwana wewe nataka usome dini, kisha atakuwa kama shekhe fulani bwana, utembea na baskili, utembea na miguu, utembea na ziatu zingine rangi mbalimbali. Hata afadhali nisome niwe kadhaa, niwe dokta, nitaheshimiwa, niwe sijui mwanasiasa, sijui nani. Lakini alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Lau mtu atatazama mimi nikiwa mtumishi wa dini kwa Mungu nitapata nini? Hutaki wewe kwa Mungu, unataka kwa watu. Ma indakum yanfad, chochote maadamu chanasibishwa toka kwenu nyinyi, cheo chatoka kwako wewe, utajiri watoka kwako wewe, mazuri yatoka kwako wewe, yanfad, yatamalizika. Wama inda Allahi baq, kitokacho kwa Mwenyezi Mungu hicho ni chenye kubakia, hakimaliziki. Bal kitokacho kwa Mwenyezi Mungu mara nyingi huanza baada ya kuondoka hapa. Yoyote ule alochaguliwa na Mwenyezi Mungu, kile umuonacho alopata hajapata, ngoja aondoke hapa ndio atajua. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea wale mashuhada, asemaje? Farihina bima atahumullah, wana furaha kwa kile alowapa Mwenyezi Mungu baada ya kuondoka. Angalia, hakuwasifu kwamba wale shuhadai wana furaha hapa. Baada ya kuondoka, farihina, wana furaha. Na ndiyo hali ule anaishi katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, akiondoka hapa huwa na furaha. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, si tu watamani wawapigie simu. Lao ingekuwa kuna uwezo wa simu kupokea kwa wale walopata yaliyokuwa kwa Mwenyezi Mungu, angekwambia bwana, fanya bidii uwe kama mimi. Si mambo yaliokuwa mazuri huku, si raha iliyoko huku. Lakini sisi Waislamu tukisoma Qur'ani sura ya pili ambayo ni Suratul Baqara, utaona msingi wa Uislamu umejengewa hunu. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitu cha kwanza, hawa muttaqina sifa yao ya kwanza, alladhina yu'minuna bilghaibi. Hapa ndipo pazito. Ama yuqimuna salata, kila mmoja ataswali, lakini iman bilghaib, yale maagizo aliyoyaweka Mwenyezi Mungu kwa atakaye kufanya mema atayapata maagizo gani? Hapa ndipo mahala ambako kwamba wewe hutokisi tena maisha ya mtu anaoishi. Wamwangalia anaishi maisha gani, shekhe aishi maisha gani, mwanasiasa aishi maisha gani, shekhe aishi maisha gani, daktari aishi maisha gani, shekhe aishi maisha gani, mfanyabiashara aishi maisha gani, shekhe aishi maisha gani. Mtu wa Mungu wewe tosheka kwamba nisba yake yeye aitwa mtu wa nani? Wa Mungu. Haikutoshi wewe kuambiwa wewe ni mtu wa Mungu? Haikutosheki wewe kazi yake? Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Nani? Mwenyezi Mungu mwenyewe auliza, ni upi ambaye kwamba ni mbora kuliko ule kazi yake siku zote ni kulingania watu kwa Mola wao. Ahabbu nnasi ilayya man habbaba ilayya ibadahum fiya. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema mtu apendekezao zaidi kwangu mimi ni yule atakayekuwapendeza waja kwangu mimi. Yule ambaye kwamba yeye atakuwa kazi yake ni kuwapendekeza waja tu wampende Mwenyezi Mungu, wawe karibu na Mungu. Hili walillahi almathalul ala, hii ni mifano. Ikiwa leo mwanasiasa yoyote mwenye chama chochote uko tayari kutoa pesa yoyote akijua fulani hodari kufanya kampeni ili atamletea nani? Ha? Wafuasi. Kweli na wewe kiwa kazi yako kampeni yako kumletea Mwenyezi Mungu wafuasi, kuna mtu atakuwa bora kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu kuliko wewe? Huu ni mfano, wewe chukua tu mfano wa karibu tu. Mwanasiasa yani mwenye chama hakupendi wewe unayemvoti, ampenda yule atakayekukuleta wewe. Pengine hata hamvoti yule, pengine na wengine pia huwapelekea kule kule, ataka na huko ataka, huyu atampelekea wawili, huyu watatu. Maana huku na huku ataka, kwa sababu yeye chake nkupata, akileta mmoja atapata, akileta wa pili namna hiyo. Lakini ule mtu wa Mungu hapeleki kwa Mungu na shetani, kwa sababu wajua hawa wawili haiwezekani kupambana. Ukiwa ni mtu wa Mungu lazima uwe ni wa Mungu kisawasawa. Haiwezekani kuwa nusu kwa Mungu nusu kwa shetani. Lakini mwanasiasa wao wenyewe hawaaminiani, ajua haiwezekana chochote katika siasa can happen.
Chaweza kufanyika. Leo ukamwona kwa chama hichi, mara kwa chama hichi, ule alikimsifu jana, leo mtukana, ule akimtukana jana, leo amemsifu, amembakisha, yani amempa sifa zote. Na Sayyidina Ali alinena, dunia ni mbaya sana, ikikupenda hukupa mema ya wenzako. Dunia ikikupenda hukupa mema ya wenzako, si yako, ukapewa mema ya wenzako. Na ule akupendaye akawa ajua haya si yako, akakusifu. Na dunia ikikuchukia hata mema yako hukupokonya. Dunia ikikuchukia hata mema yako hukupokonya, hata yale mazuri wafanya ambia au uliyofanya kwa kuionesha. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ashakakta sadrahu, Mtume alimwambia sahaba, ulifungua kifua. Ni Usama alimwambia, fa'alimtahu annahu qala ha khawfan min as-sayf, ukajua kwamba yeye amelisema lengo lake, nia yake ilikuwa nyingine. Hakuna ajua nia ya mtu. An-nia matiya wa nia makhfiya, nia imefichamana, utajuaje wewe nia ya mtu? Kwa nini umwamue? Au leo simuone vile bwana, uliofanya kwa ajili ya kujipendekeza kwa bosi wake, uliofanya kwa ajili ya kutafuta sifa, uliofanya masifa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shetani hatuati hakabisa wala hachoki. Kwa hiyo kulipokosekana insaf, usawa, ukweli, uhakika wa kuangalia mambo, tumetukua mambo tukawapa watu hawastahiki. Ima kwa kuwa huyu atanisikiliza nitakalo, ima huyu ni rahisi, nitamshahara mdogo tutatosha. Maanake hakuna kazi ambayo kwamba haistahiki mshahara watu wameifanya kama kazi ya Mungu. Yaani mtu kutoa kwa ajili ya Mungu, salala ataka 50,000. Haya, Mungu atakujalia wewe ndio kamlipe mtu kwa ajili ya dunia 80,000. Sio ulikuwa hutaki kuzitoa kwa ajili ya Mungu? Ni Mungu hataki uzitoe kwa ajili yake yeye. Usione ni wewe hutaki, yeye Mungu hataki utoe kwa ajili yake yeye. Leo hakuna watu husikitisha kama maimamu, waadhini misikitini, wasimamiaji misikitini. Yaani wewe kila ule anasibishwa na mahala pa Mungu, huyu ndo husikitisha. Na watu ndo wamewasahau. Lakini usione wewe umewasahau. Nasullaha fanasiyahum. Walipomsahau Mungu na Mungu akawasahau ili wamsahau Mungu. Kumsahau Mungu ni kusahau mambo yake. Ikawewe hukusalitika. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume atuelezea katika watu ambao kwamba mtu yafaa kuwafanyia ghibta. Ghibta, kuna hasadi na ghibta. Hasadi ni kuiona neema kwa mwenzako ukatamani iondoke kwako yeye uifanye wewe, au hata wewe ikiwa hutofanya na yeye asifanye. Salala, yeye tu ule hufanya mambo ya kheri. Hii ni yankulo hasadi. Ghibta, Mungu ambarikie, ya Rabbi na mimi nipe uweza mfanye. Hii yaitwa ghibta. Ghibta yani natamani yule afanyao Mungu amtakabalie, na mimi natamani Mungu anipe nifanye kama anavyofanya yeye. Yeye humuonei kinyongo, wamuombea Mungu amtakabalie. Ukiona gari zuri, Mwenyezi Mungu ambarikie mwenye nalo na asonalo Mungu naye ampe. Basi utapungukiwa nani? Lakini hununua wao tu, hupata wao tu. Sasa ndio umepata nini wewe? Sasa Mtume swalla sallam asema la hasada illa fi ithnatain, hufai kutamani mambo wewe uwe nayo ila mambo mawili basi. Mambo mawili haya wewe wafaa kuyatamani, mengine usitamani. Huyu ni Mtume swalla sallam atuonesha sisi Waislamu ya kutamaniwa ni haya. Yapi? Asema kitu, mtu wa kwanza ni mtu Mungu amempa Qur'ani, yeye huifanyia kazi ana al-lail wa atrafa an-nahar, mchana na usiku, kazi yake ni kuifundisha Qur'ani, kuisomesha Qur'ani, kuwajuza watu Qur'ani, kuelimisha watu Qur'ani, kuitumikia Qur'ani. Hiyo kazi na wewe utamani uwe kama yeye. Mtu wa pili, wa rajulun atahu Allahu malan, mtu wa pili ni mtu Mungu amempa pesa, lakini fasallatahu, Mungu akamsaliti. Kumsaliti sio kule kusaliti Kiswahili, manake Mswahili ukikwambia fulani amenisaliti manake ameniendea kinyume. Kusaliti ni kwamba Mungu amekujalia roho yako wapenda jambo fulani, Mungu akamsaliti kuyatoa, infaquhu fi sabilillah, kazi yake ni kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mungu amemsaliti mali yake, apenda kufanya mambo ya Mungu tu, hana jambo jingine. Akisikia mahala kuna msikiti unataka kujengwa, Uko tayari kusaidia. Mahala kuna madrasa tayari, mahala kuna wajane tayari, mahala kuna maskini tayari, mahala kuna muallafatu qulub wataka kufundishwa dini tayari, mahala kuna khairi fulani. Kila khairi yeye hataki kukalia nyuma, apenda. Mungu amemjalia hamu yake ni kufanya fi sabilillah, basi ndo hamu yake, hana hamu nyingine. Huyu ndo atakao tamani. Tamani uwe na nyumba kama fulani Dubai, uwe na nyumba kama fulani New York, kisha baadaye utakwenda nayo peponi. Ngahu neni nitamani niwe Madina au nyumba Maka, niwe kazi yangu saa zote kwenda kufanya umra. Tamani Dubai na London sijui na wapi. Sasa Mtume atuonesha ya kutamaniwa ni haya. Haya mawili ndio ya kutamani. Sasa leo watu wa kufanya mambo ya Mungu hakuna. Sasa vijana hawawezi kutamani na wao wawe watu wa Mungu, lakini sitawaambia kuweni watu wa Mungu si kwa ajili ya kuwa mutalipwa na watu, kwa ajili mutalipwa na Mungu. Kubalini kwamba ma inda Allahi khairun wa abqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipoona watu wameondoka kukimbilia biashara akatwambia watarakuka qaima, qul ma inda Allahi khairun, qul ma inda Allahi ha? Qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara. Hakuna kitu kama ma inda Allah khairun min allahwi wa min at-tijara. Hakuna biashara yoyote kama biashara kuwa wewe wafanya biashara na Mungu. Hakuna pumbao lolote kama wewe kwa utapumbana na Mungu. Wallahu khairur raziqin. Subhanallah. Asli Allahu khairur raziqin. Hakuna riziki bora kama riziki atakayokuandikia Mungu. Lakini watu yalla mbio tu, ukimuuliza enda wapi, watu wakimbilia nini, wewe watakufanya jambo gani? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha katika hijra kuchagua anayestahiki, haswa katika kazi ya Mungu. Leo utaona watu wanajenga msikiti wa mamilioni, msikiti wa mamilioni, lakini ukiuliza mfanyikazi wa 10,000, atajenga kiwanda cha 300,000, mfanyikazi wa 70,000. Sasa huyu akulindia nyumba ya Mungu hafai kuwa na mshahara mwingi? Lakini siku zote mtu hukitukuza kile anachokithamini. Alipothamini kiwanda amethamini wafanyikazi, alipodharau msikiti amewathamini wafanyikazi wa msikiti. Hii ndio waqi. Ukimwona mtu huthamini kiwanda zaidi ya msikiti, jua kila mmoja huthamini kile ambacho kwamba yeye akipenda. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah alimuelezea mmoja, ukitaka kujijua wewe wapenda dunia au wapenda akhira. Alikuja bwana mmoja akamwambia, vipi mimi nitaweza kujijua napenda dunia au penda akhira? Akamwambia, akija maskini akakuomba shilingi 100 ukampa, kisha akaja tajiri akakupa 100,000, utamfurahia upi katika wale wawili? Sema yule aliyonipa 100,000. Akamwambia naam, kwa sababu yule amekupa dunia. Yule ulompa 100 wewe, yeye amekupa akhira. Lakini umeona sasa kwamba wewe wapenda dunia, umemfurahia ule wa alokupa 100,000, kwa sababu wewe wapenda dunia. Mimi nikikupa 100,000, mimi nimekupa wewe dunia, mimi nilokupa nimekupa wewe dunia, wewe umenipa akhira. Kinyume, mimi nikikupa wewe 100,000, ile 100,000 mimi nikikupa, nimekupa dunia, mimi sijakupa akhira. Na wewe ukinipa mimi shilingi 100, wewe umenipa dunia, mimi nimekupa akhira. Ule umpae siku zote, wewe umempa dunia, yeye amekupa akhira. Kwa sababu wewe umenipa, ukinipa mimi senti, senti ni dunia. Kwani mtu akikupa 100,000 atakayekupata thawabu ni atoaye ni apokea? Mtu akikupa 100,000 thawabu hupata alotoa au alopokea? Alotoa. Kwa hiyo alotoa amepata nini? Akhira. Wewe ulopokea umepokea nini? Dunia. Sasa na wewe ukampa maskini shilingi 100, thawabu utapata wewe, atapata yeye? Utapata wewe. Wewe umetoa dunia ukapata akhira, yeye amepata dunia peke yake. Sasa lakini wewe hutomfurahikia ule ulompa, utafurahikia ule alokupa wewe. Sasa hapo jipime siku zote, unayempa na anayekupa. Huyu ndo bosi wangu bwana, huyu ndo sponsor wangu, huyu ndo ananisimamia kila kitu. Penda dunia wewe, so wewe ukupa dunia.
Wewe humpa yeye akhira. Lao watu wangejua, wallahi wangekuwa wafurahikia wale maskini wapokeao kwao na wale wajao kuomba. Angalia Ibn Mas'ud alikisemaje akiomba na maskini, marhaban biman jaa yahmilu auzari. Kimuona maskini usema alhamdulillah, amekuja mtu ambaye kwamba atanipunguzia, ataniondoshea dhambi zangu, kwa sababu mimi nikimpa mimi upunguziwa dhambi, huongezewa thawabu. Lakini wewe wamekuya hao tayari tena. Kuna watu ikiingia Ijumaa dhiki nini, kuna watu wa shilingi shilingi watakuya, haula wala hujui wanakuja kuondoshea nini, hujui wanakuondoshea dhiki gani, hujui wanakuondoshea matatizo gani, hujui wanakufutia dhambi gani, hujui wanakuinusha daraja gani. Lakini mazungumzo haya tukiyazungumza sisi msikitini sote hapa tunahitaji kupewa. Wenye kutoa hawataki mazungumzo kama haya. Wewe ukiandika heading hii tajiri haangalii. Andike umuhimu wa kutoa sadaka, hakuna tajiri atafungua. Na ukimwona utoa yua matatizo yamemkumba. KRA mwendeme, sijui anti corruption mwendeme. Sasa ndipo hapo shekhe, hebu tilie Fatiha. Kicha tilie Fatiha kwa shilingi 50. Matatizo ya mamilioni kwa ya radallah la. Kwa hiyo usitamani ila cha Mungu, usifurahie ila kitu ambacho kwamba wajiona kimekuweka karibu na Mungu. Chochote ambacho kwamba hakitokuweka kwa Mungu usikifurahie, hakifai kufurahiwa kwa sababu ni chenye kuondoka hicho. Ma indakum yanfad, khalas, habari moja tu. Chochote kilioko kwenu madamu hakijenda kwa Mungu kitamalizika. Wama indallahi, na chochote kitakao kuwa wewe umekiweka kwa Mungu baqin, hakiwezi kuondoka, hakimaliziki wala hakifutiki wala hakina computer error, kitabakia, kitakuya kukufaa. Tuangalie kazi gani aliyoifanya Mus'ab. Mus'ab bin Umair akapambana na mwenzake kule Madina akiitwa As'ad bin Zurara. Hawa wakawa kazi yao sasa ni kuzunguka nyumba baada ya nyumba kuzungumzia Uislamu. Na haya ni matatizo leo tunayo sisi Waislamu. Twaogopa, kuna Waislamu wengi waogopa kuonekana Waislamu au kujifakhiri kuwa yeye ni Muislamu. Na pengine kumwambia we Muislamu typical, hivyo hivyo tu ndo naanza anza kuingia ingia. Tulitoa kisa hapa cha mzee mmoja ilikuwa akikaa jirani ya msikiti. Msikiti tunene mlango uko pale. Ule mzee siku hiyo si Muislamu, siku hiyo alikuwa umevaa suruali kipande, hana hata shati ushishie panga. Kawa ametia kito msikitini, uangalia namna hii watu wakasema leo hapa kazi ipo. Mzee ametoka na panga huyo, hakuna salama. Kuna jamaa hata kuingia msikitini, ule mzee akamshika akaondoka naye. Jamaa akasema sijui yule mzee enda kumfanya nini. Baada muda mdogo ule mzee akarudi, panga lote damu. Akaita hapa ndani, nani Muislamu sana hapa? Watu wote wakainamisha kichwa. Kaona ule kijana ameshamalizwa huko. Watu sasa kawa wameinamisha, nani hapa Muislamu sana? Jamaa akashiria kibulani, imamu huyu hapa. Imamu akasema haa, mimi ndo leo siku ya tatu hata sijazoea. Niko kwenye practice tu bado hapa, kuna wazee wamenitangulia mimi. Asema mimi sina tatizo lolote, mimi nimealika chakula Waislamu, nimetinda mbuzi, nimemtukua yule kijana anitindie mbuzi, lakini hajui kutuna. Sasa nataka Muislamu aende kanitunie. Hapo miskini watu wakaona haya, akaona haya. Kila mmoja ameinamisha kichwa, yuogopa kusema mimi Muislamu kisawasawa. Kuna wakati ukifanywa testi baba, hatari. Kuna watu huogopa licha kulingania Uislamu, hata kusema yeye kujifakhiri mahala kusema mimi, waqala innani minal muslimin. Angalia wewe ukiingia kwenye sala, dua uliowekewa waseme wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Ikiwa wewe si mushrikina basi nani? Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, matendo yangu yote kwa ajili ya nani? Lillahi rabbil alamin. Kwa nini we lillahi rabbil alamin? Kwa sababu la sharika la. Ikiwa la sharika, wa bidhalika umirtu, mimi nimeamrishwa. Na kwa nini ukiamrishwa ukubali? Wa ana minal muslimin, mimi ni katika Waislamu.
We hujaingia kusoma Fatiha wasema we ni Muislamu, lakini wasema ndani ya swala, ukiwa nje ukiitwa kwenye jambo ambalo kwamba Uislamu la kataza, usema mimi ni Muislamu, Muislamu hasemi urongo. Mimi ni Muislamu, Muislamu hali riba. Mimi ni Muislamu, Muislamu hanui pombe. Mimi ni Muislamu, Muislamu hadanganyi. Muislamu, mimi ni Muislamu, Muislamu hanyang'anyi. Mimi ni Muislamu, Muislamu hapokonyi. Mimi ni Muislamu, Muislamu hafanyi kadhaa wa kadhaa. Hapo utaweza na wewe angalau ukimwona mtu, bwana boss, wallahi wewe umependeza, mambo yako yote mazuri, bado jambo moja tu nini? Wallahi lao ukisilimu utapendeza sana. Mimi usinitajie Uislamu. Wewe upata thawabu ya kuwa umemlingania mtu katika Uislamu. Wewe watahaya. Siku moja mimi nilimwambia dereva, nikamwambia mashallah, nimefurahi ulipofika Mtito Andei tu umeeta gari karibu ya msikiti, lakini lao ungefanya jambo moja, badala ya kusema atakaye kujisaidia ungesema atakaye kuswali, ungepata thawabu za kuwakumbusha watu kufanya nini? Kuswali. Lakini huona haya akisema vile atakuwa mtu wa tablighi. Ndio hali. Angalia, uko tayari kusema atakaye kujisaidia, vyoo viko hapa msikitini, vyoo viko kule hoteli. Kama alikuwa amesema atakaye kuswali msikiti huu hapa, aswalio asoswali, yeye amepata thawabu za kuwakumbusha watu nini? Swala. Lakini tuogopa sisi Waislamu. Mwingine aogopa hata kumwambia mtu ngoja nikaswali mara moja, kwambia ngoja nende pale msikitini nitakujisaidia. La haula wala quwwata illa billah. Wewe huona haya kuswali? Kuna kitu muhimu cha fakhri kama wewe kufanya ibada? Na yoyote wallahi, awe na dini yoyote, lau ukimuonesha kweli wewe huwezi bila swala, atakutukua. Ukimuonesha kuwa wewe una ghera ya dini yako, atakutukua. Tulielezea sisi kisa cha waziri wa mambo ya nje, ilikuwa ni wa Spain au Australia, ni mwanamke, alizuru moja katika nchi za Kiarabu, na sana itakuwa nchi yenyewe ilikuwa ni Yemen, hapo ilipokuwa Yemen. Alipokwenda ule waziri tena wayua tena kusalimiana na kuhagiana, so siku hizi hakuna hata kusalimiana tu na kupeana hagi. Lakini sasa kulikuwa kuna kijana mmoja yuko kwenye cabinet ya ministry, ameshika dini kisawasawa. Alipofika ule waziri akaweka mkono namna hii kifuani. Yule ministry wa foreign affairs wa Yemen likamchoma, huyu watu wote wametoa mkono ila yeye hana adabu huyu, hututia aibu. Ikawa kutakuwa na mkutano, akaamrisha kwamba yule kijana asije kwenye ule mkutano kwa sababu amefanya kitendo cha aibu. Lakini yule mwanamke waziri wa foreign affairs wa nje ambaye si Muislamu akalikliki lile, kwa nini huyu mmoja hakunipa mkono, hawa wengine wote wamenipa mkono? Walipokuwa kwenye mkutano akauliza, yuko wapi yule kijana fulani ambaye yeye hakuwahi kunipa mimi mkono? Sasa huyu minister wa Kiarabu akaona kwamba huyu limemchoma, ataka kumfurahisha, akamwambia I sack him, ndio nimemfukuzia mbali au nimemfutilia mbali. Akamwambia mimi nataka aje hapa. Kuona yule amemuita pale, akaona mwate aje, waziri naye apate kutoa dukuduku lake, amtukane kwa kitendo cha kukosefu adabu. Maana amemkosea adabu mwanadamu kwa kutunga amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Leo bwana harusi akioa, ikiwa hatakwenda holi kupigana mabusu na mapicha na manini, huonekana amevunda mila. Sasa kwa hiyo afadhali tuvunde amri ya Mungu, lakini tusivunde mila. Kisha waate kwambie basi siku tatu harusi zimeanda matatizo na misukosuko, mtaka kuvunda amri ya Mungu kisha mpate furaha? Ho, Mungu utakuwa si wa kweli basi. Falyahdhari alladhina, Mungu asema katika Qurani, waogope wale ambao kwamba, semaje haya? Falyahdhari alladhina Yukhalifuna an amri rabbihim, wao watakuwa wakikhalifu amri ya Mola wao. Antusibahum fitna, jambo la kwanza dogo, wapatikane fitna, matatizo, balaa, mitihani. Maadamu wewe umekhalifu amri ya Mungu, tahadhari itakupata fitna. Na zaidi ya hapo, yusibahum adhabun alim. Subhanallah, pate misukosuko mikubwa, adhabu kali baada ya hapo. La ilaha illallah. Akaitwa yule bwana. Alipokuja yule waziri akamuuliza, kwa nini hukunipa mkono? Akamwambia, dini yetu imetukataza. Ya salam, dini yetu, ndamu dini imetukataza, dini imetukataza. Bighadhi nadhar, wewe una cheo gani? Mi dini imenikataza, dini imenikataza. Dini ndio first priority. Ulawia kwangu mimi ni dini. Kitu cha kwanza kwanza niangalie dini, sitoangalia kazi, ambayo leo watu wengi huogopa kukosa kazi. Wako radhi wamuudhi Mungu, lakini asimuudhi bosi wake wa hapa. Ule waziri Atarul Kharijia akasema, lau Waislamu wangekuwa kama hivi, dola za magharibi zote zingewasujudia. Lakini nyinyi mko tayari kuuza dini yenu kwa kutunga unga wenu. Wewe huyu umemfuta, mimi nakuandika, njoo nitakupa citizen nchi yangu na nitakupa kazi kwenye cabinet yangu. Kwa sababu asema, kwa sababu ukimwona mtu yomtunga Mungu hawezi kwenda kinyume. Ukimwona mtu yomtunga Mwenyezi Mungu katika kila jambo, huyo hawezi kuvunja mkataba, hawezi kukhalifu. Ikiwa mtu ameweza kumkhalifu Mungu, kumkhalifu kiumbe ni kazi rahisi. Wewe umewaamini hawa waliokhalifu amri ya Mola wao wakakutunga wewe, basi hawa ni hatari, waweza kuvunja amri yako. Kwa hiyo wewe tengeza pasipoti yako, ukiondoka mimi napiga simu embassy yangu, wewe ndio upewe visa, tukishakufika kule nakupa citizen, wakufanya kazi kwenye nini yangu. Ya salam. Angalia jambo la Mungu hapo kwa hapo, hukumu imekuya. Mwenye kuacha jambo lolote kwa ajili ya Mungu, Mungu humpa badali njema hapa duniani na kesho akhera. Mara Yemen zita, yeye huko zake huko Australia, yeye na familia yake wamepewa citizen na wafanya kazi kwenye serikali kuu. Hizo serikali watu wakiziona ni kubwa. Lakini tujiulize sisi, tuko tayari? Mtu uko tayari hata mkewe, nenda bwana ukampokee rais. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Atoke barabarani ateze aimbe. Hey! Aina al-ihtiram, aina al-hurqa? Kuko wapi kuchomeka na dini? Iko wapi heshima? Iko wapi ghera? Watu wakatezeshwe juu ya majukwaa, wake za watu, mamama za watu. Jamani, ni kama hatuna mitumi, kama hatuna kitabu, kama hatuna muongozo, twenda tu hivi hivi. Nini utakumfurahisha kiongozi fulani? Mfurahishe Mungu, mfurahishe Mungu, usimfurahishe kiongozi, utakuja juta kaburini, utaingia peke yako, hutoingia na kiongozi. Tuogopeni Mwenyezi Mungu, ateni mambo ya kuangalia chembe chenye kusema kutungaunga. Hey, hey. Kaburi la tusubiri, kaburi la tusubiri. Wallahi lau tungejua wale waliokuwa wakikhalifu amri za Mungu hapa hali gani kaburini sasa, tungesikitika sana. Ndo nikawaambia kitu cha kwanza katika Qur'ani tuliposifiwa wale wacha Mungu, tuliambiwa alladhina yuminuna bilghaibi. Yale maelezo tulioambiwa, ukimtii Mungu utapata kadhaa, ni kweli uyaamini. Ukimwasi Mwenyezi Mungu utapata kadhaa, ni kweli uyaamini. Kwa hiyo usione haya mahala popote kujihirisha Uislamu wako. Usione kitatusi na unyonge mahala popote kudhihirisha dini yako. Dini yako iwe ni izi, karama. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam. Hunu ni msemo aliuweka Sayyidina Umar kabla miaka 1400. Sisi ni watu Mungu alitupa izi kwa Uislamu, si kwa jambo jingine lolote. Na wakati alipoambiwa, ya Amir al-Mu'minin, wewe wenda kwa watu, watu kama wale wapenda, mnahitaji madhhar, yani mtu akija amevaa vizuri mnahitaji ha? Ha?
Kujionesha ushobo, sijui ndo nini hiyo, ha? Show off, show off. Kwenda mahala ende vizuri, mevaa vizuri, mevaa nguo za kustahiki. Leo naingia mahala fulani, mimi kama fulani. Kaambia wewe kanzu yako hiyo ina ziraka 16. Salala, watu wataudharau Uislamu. Sema huyu dini ya Uislamu dini ya maskini, dini ya wanyonge, dini ya watu lufulufu namna hii. Badilisha nguo. Mwanzo Sayyidina Umar akabadilisha. Kisha akasema mbona mimi nitatawaliwa na nguo? Eteni kanzu yangu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam fa in ibtaghaina al'izzata bighairihi adhallana Allah. Sisi ni watu Mungu ametupa utukufu wetu ni kwa Uislamu, si kwa nguo wala si kwa mavazi wala si kwa mapando. Tukitaka utukufu kwa kupitia ndia isokuwa ya Uislamu, Mungu atatudhalilisha. Na angalia leo Uislamu unavyodhalilika, kwa sababu Waislamu hawaoni Uislamu ndio nembo yao ya kujitukuza nayo. Wewe angalia kila mahala. Zamani tulikuwa tukisikia dua tu siku ya Ijumaa watu wakinena Allahumma ansuril islama ansur ikhwanana almuslimina fi Somal, kukenda sijui fi Iraq, kukenda sijui fi Shishan, sijui fi Afghanistan, fi Burma, sijui fi Suria, fi Lebanon, sijui fi Yaman, fi Palestine. Ikawa ongezeka nchi moja moja mpaka sasa imefikia Allahumma ansuril islama fi mashariqil ardi wa magharibiha. Manake hakuna mahala ila Uislamu hudharauliwa, sababu Waislamu wameudharau Uislamu. Fa in ibtaghaina al-izzata lighairihi adhallana Allah. Mungu ameweka izza ni kwa Uislamu. Yoyote atakao utukufu sio kupitia Uislamu ahakikishe udhalilifu ataupata, udhalilifu. Na yoyote auwekao Uislamu mbele, kila kitu kitamtambua yeye. Na we soma tarehe, utaona wale waliokuwa wakijizatiti, wakijiproud proud to be a Muslim, hata wengine walikiwatambua. Kwa hiyo Mus'ab bin Umair na Asad bin Zurara wakaingia katika kazi ya kulingania, kazi ya kuwaita watu katika Uislamu, na mashallahu wakapata ijaba kubwa sana. Akaingia Usaid, huyu nilikuwa ni bwana katika kaumu zake, akasilimu yeye, akaenda akawasilimisha tena. Huyu Usaid alisikia habari ya hawa bwana, jamaa akamwambia usende, akamwambia niateni nende. Akatukua fumo lake lile, ikiwa wamekuja na hayo mambo mnayoyasema ya kutangamanisha watu, kugombanisha watu, kuleta dini isokuwa na mipangilio, nitawamalizia mbali. Toka kwa nia hiyo. Lakini yule kuwa ametoka kwa nia hiyo, alipokuja na ukali wake akawaelezea, nimesikia nyinyi mmekuja na habari kadhaa. Wajua tena mtu akitaka kuvundia hasemi ukweli, hata kwenda Waswahili ukwambia akutukanaye hakutauli tusi, yani hakuchagulii tango. Na wanaambia mimi sasa walikuwa mtu anataka kutukana akwambiaje? Mashallah, mtume we shati akwambia ambalo hunalo. Usishangae mtu akikutukana akakuita wewe umeolewa na wewe mimi nimeoa na vijana. Sasa alikuwa anataka kutukana hii, akutukana kwambia mashallah umeoa wanne, la, atakwambia ungawa una watoto na wewe pia ni mke wa mtu. La haula wala, ndo tango, lazima akuzulie. Sasa na wale walipokuwa hawapendi wakawazulia, lakini mwenye akili akiambiwa jambo hulipima, akalitia akilini, akaenda akaulizia ni vipi, ahili apate kuelezewa. Huyu Usaidi alipokuja akawaambia, nyinyi ndio ambao mwasema kadhaa na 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 kadhaa. Akamwambia, kama wataka tukujibu basi kaa tusikilize. Lao umekuja nkutuelezea ndio hukumu umetaka kuitoa hiyo, sisi ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, basi umeshasema, tukwambie nini? Na siku zote Uliza, usieleze. Usimwambie mtu mimi nimeshaambiwa wewe ni kadhaa kadhaa. Bwana, mimi nimesikia kadhaa, ni kweli? Ushampa nafasi ule wa kufanya nini? Lakini ukija ukamwambia bwana, mimi nishaambiwa wewe una tabia kadhaa, wewe una tabia kadhaa, una tabia kadhaa, una tabia kadhaa, una tabia kadhaa, nishaambiwa mimi hilo, na mimi nilikuwa najua hilo. Sasa walikuwa wataka aseme nini? Sasa kama wewe umeambiwa na walikuwa walijua hilo, sasa yeye akwambie nini? Hujampa nafasi ya kuweza yeye kufanya nini? Kujieleza. Lakini mwambie bwana, mimi nimesikia kadhaa, hebu nielezee hii habari ni vipi, upate uelezee. Sasa Mus'ab bin Umair akamwambia, ukiwa wataka kutusikiliza kaa, usisimame, tukueleze, kisha wewe utatukua hukumu utakayo. Ule bwana ikabidi akae, mwambie sisi tutakuelezea, umeridhika sawa, hukuridhika tukua hukumu yako. Na ndivyo sisi tulivyoamrishwa katika Uislamu, tuelezee mtu ameridhia, la ikraha fi din, usimlazimishe mtu, we muelezee, ina alaika illa albalagh, we muelezee ametaka haya. Fanyikazi wako nyumbani muelezee Uislamu, ataka haya. Kuna wafanyikazi wingi nyumbani ukiwauliza, we mbona hujasilimu? Mzee hajanambia. Manake hata wewe mzee hucha kumwambia. Kwa nini? Akimwambia we baba, nikisilimu nitakuwa kama wewe, natukana watu. Manake suala litakuja, nikiwa Muislamu nitakuwa kama wewe natukana watu, nikiwa Muislamu nitakuwa kama wewe napiga watu, nikiwa Muislamu nitakuwa kama wewe nasema urongo, nikiwa Muislamu nitakuwa kama wewe nanyang'anya, nikiwa Muislamu nitakuwa kama wewe na dhulumu. Sasa yuwaogopa, afadhali bwana bakia huko huko, usiye huko. Mus'ab akamuelezea dini ya Uislamu ni vipi. Ule bwana akaisikiliza kwa makini, akamsomea na Qur'ani mpaka Mus'ab asema wallahi, tukaanza kuona katika uso wake kuathirika na ile Qur'ani na yale maneno tuliyomuelezea kabla ye mwenyewe hajasema. Unajua kuna mazungumzo ukimuelezea mtu utamuona ule uso wake namna unavyobadilika. Ikiwa maneno ya kawaida tu yana tabia ya kuathiri, itakuwa Qur'ani. Na ndio ukijiona wewe wasoma Qur'ani huathiriki nayo, jiogopee. Na ndio kuna mzazi mmoja alikuwa hupinga mambo haya ya zunguo zunguo. Mimi sitosema ruqya. Ruqya nena ni nyinyi mtakao Kiarabu, mimi Mswahili. Zunguo. Mmekuya na lugha mwatulazimisha tu na ruqya ruqya. Sasa ruqya ile ifasiri Kiswahili nini? Sisi ruqya Kiswahili ukiandika utakuwa rukia. Ruqya zunguo. Ni ile ile zunguo. Wamekuya wakatupinga sisi, wamekuwa waona watu labda walikipata na wao wataka wao sasa. Wamekuwa huweka hiyo ruqya ruqya, na Mungu ameeneza majini sasa. Angalia sehemu za kuzunguliwa za kufanywa ruqya zitele. Mombasa kila kona kuna ruqya. Zamani ilikuwa mtu wa kuzungua ni mmoja tu. Nini? Kwa sababu kila nyumba wao wenyewe walikuwa wanazunguo lao. Wakisoma uradi magharibi na isha, wakisoma uradi alfajiri, wakiswali swala, kulikuwa hakuna zipindi ziovu, majini wataingia wa sasa zipindi kipindi mpaka magharibi naisha. Nyumba zetu walikuwa haziwi kuwasha TV magharibi naisha. Magharibi naisha wakati wa uradi. Hawa watasoma Yasini na idha wakati, hawa watasoma Ratibul Haddadi, hawa watasoma Ratibul Atasi, hawa ndo hizi hizi ziloitwa wirdu sabah wal masa, nkuondosha jina la mtungaji tu. Hiyo wirdu Ratibul Haddadi ni ile ile wirdul masa wa sabah, ametajwa mtungaji tu pale, kwambia hii hakuna, hii ni ile ile. Nenda ukaangalia hadithi zake zote sahihi, hakuna hadithi hata moja wala dua moja aliyoitoa yeye. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim ya dhal jalal wal ikram amitna ala dinil. Hizi zote ndizo hadithi, lakini tunataka dhikrul sabah wal masa basi tu, mustukue hiyo tu, kwa ni hini ni ile ile. Ni mtu kukupa noti alfu na mimi sitaki upande huu, nataka upande huu, lakini ni ile ile. Huku imeandikwa alfu na huku imeandikwa alfu, tofauti huku mbele na huku nyuma. Basi ule bwana alikanena, mimi mambo ya zunguo zunguo haya siamini, hakuna mambo ya zunguo, kuna kusomeana Qur'ani. Sasa kuna mwanawe yeye kule chuoni kila siku zunguo huku zunguo huku zunguo. Hiyo zamani wewe mashallah, watu wapenda zunguo na khitima.
Siku hizi hakuna khitima afaa, Mungu amrahamu, hapati tena khitima. Haya basi, ule kijana kila akitaka kwenye hilo zunguo ruqya, ule kijana mwambia, mi baba nikataza. Kwa nini? Asema haamini mambo ya zunguo. Siku hiyo ule ustadhi akatoka na wale watoto mpaka kwa babake. Alipokwenda akamwambia, kwa nini umemkataza mwanao? Sema nyinyi kila siku zunguo zunguo, ina faida gani zunguo hii? Ambia zunguo ni Qur'ani, umsomea mtu kama ana lolote ile kwa baraka ya Qur'ani. Mtasomea mtu Qur'ani itamfanya nini mtu? Haimbadilishi chochote. Ule ustadhi alikuwa na lengo, Qur'ani haimbadilishi. Akamwambia Qur'ani haiwezi kubadilisha. Ukiwa na dhiki zile zile dhiki, ukiwa na furaha zile zile furaha. Ule akamwambia mimi nilikuwa najua siku zote kwamba wewe mpumbavu, mshenzi, mjinga, huna heshima, huna adabu, huna akili. Akamtukana ule bwana, akasimama, wanitukana mimi? Akamwambia la la la, kaa kaa kaa, ya nini usimame? Tukana tena ndani ya nyumba yangu. Akamwambia sikiliza, mimi sikutaka kutukana, lakini nitaka nikuoneshe haya maneno yote niloyanena yakakufanya wewe mpaka ukasimama maneno mabaya. Hakuna neno hata moja zuri, wala hakuna neno hata la Mungu hata la sahaba hakuna. Mpumbavu, mshenzi, mjinga, huna akili nini, imekutoa wewe kwenye kukaa mpaka ukafanya nini? Ukasimama. Haya yamekuathiri maneno mabaya, jenge kwa maneno ya Mungu. Wewe umeathirika na maneno mabaya ukashindwa kukaa, ukafanya nini? Ukainuka ukasimama. Si ungenijibu kwani kama ulikuwa umekaa ukaniambia wanitukana ingekuwa haiwezekani, lakini maneno yamekuingia yakakuathiri mpaka ukashindwa kukaa ukasimama. Waonaje maneno ya Mungu hayawezi kuathiri yakakutoa kwenye furaha, yakakutoa kwenye udhiko, yakakutia kwenye furaha, yakakutoa kwenye maradhi, yakakutia kwenye afia? Sema bwana, kuanzia leo mwanzo zunguo ni afanyiani mimi hapa. Akakubali kwamba Qur'ani ikisomewa kitu kweli huathiri. Na cha ajabu wasokuwa Waislamu wamechukua maji yalosomewa Qur'ani na maji ambayo hawakuyasomewa wakayapima, wakayakuta maji ni yale yale, tumetia kwenye mfereji mmoja, haya yamesomewa Qur'ani, haya kusomewa Qur'ani, yakipimwa haya mazito, haya si mazito. Sasa imeingia nini haya? Yamesomewa Qur'ani, yameathirika kwa kusikia Qur'ani, haya hakuwahi kusikia Qur'ani. Subhanallah, subhanallah. Sema thumma qala, huyu Usaidi aliposikia ile Qur'ani na maelezo kutoka na Uislamu ni kadhaa ni kadhaa, akasema ma ahsana hadha wa ajmalahu, maneno gani yaliokuwa mazuri haya na yaliokuwa matamu. Kaifa tasnauna idha aradtum an tadkhulu fi hadha ad-din, hebu niambieni mkitaka kuingia katika huu Uislamu nyinyi mwafanya vipi? Kuna njia gani? Kuna mchango watoa? Maana kuna dini nyingine ukitaka kuingia mpaka utoe chochote. Na hapa nataka munisikilize kwa makini jamanini. Usimtururue mtu kuanzia hoko ataka kuingia katika Uislamu mpaka msikitini, shekhe huyu ataka kusilimu. Kwani wewe huyu Uislamu kuingia ni kufanya nini? Hela kweli na nani kweli nyinyi hapa? Hakuna yua ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kwa nini umtukue mtu hoko twende kwa shekhe? Wajua ukimtukua hoko mpaka uye naye kipindi cha kumtukua mpaka kufika, wewe ni wewe ndio ulomkubalia awe nani? Muko na mimi? Sasa wewe umepambana na mtu hapo Coast Bus, au umepambana naye hapo tunene railway, ataka kusilimu, utoke naye railway mpaka Shibu. Kipande hichi railway mpaka Shibu, kwa yeye hajasilimu, nani alomkusudia? Usiniambie mimi, ulomtukua wewe, nani alomkusudia? Sema wewe, usema ule nani? Sema hivyo. Wewe umetoka naye railway mpaka hapa msikitini, dakika ngapi kwa miguu? 5. Zile dakika 5 alomkubalia asiwe Muislamu nani? Kama we mwenyewe pale ulimwambia sema ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kisha nenda naye kwa shekhe ukasahihishe, sawa si sawa? Lakini mwanzo mpe nayo, mwambie hata Kiswahili. Lakini je, wayua maana ashhadu an la ilaha illallah wewe mwenyewe Kiswahili? Lakini alhamdulillah wayua Kiarabu, hakuna yao. Sisi Waislamu hatujui ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah, basi ndio hiyo. Sasa huyo akamuuliza, mtu akitaka kuingia dini yenu afanya nini? Hapa maelezo alioeleza Sivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii iko itihadi hii. Akamweleza qala lahu taghtasil, utaoga. Lakini la, mtu akitaka kusilimu haambiwi oga, mwanzo husilimishwa. Watutahiru thawbaka, haambiwi badilisha nguo, husilimishwa na nguo zake. Baada ya kusilimu waweza kumwambia uzuri, nenda kaoge. Lakini atakaye kusilimu haambiwi oga, haambiwi we nzunga ndo mwate mwanzo asilimu na zunga lake. Baadaye mambo ya kutahiri baadaye, mwambie mtu bwana, huyu ukisilimu na lazima utahiriwe. Sitaki. Tutakwambia wewe umemfukuza mtu. Mwambie ndo licha una moyo hata kama mawili, ngia yao yao katika Uislamu. Simuogopeshe mtu. Kuna watu hucha kutahiriwa baba. Mwambie wewe ukitaka kusilimu bwana, kuna na mambo ya kutahiriana huko. Mwambie wewe silimu. Mwate asilimu. Hii salaba we silimu mwanzo kisha utavua. Hizi pete dhahabu we silimu mwanzo kisha utavua. Lakini sio taka kusilimu, mwanzo vua hiyo ukufu. Vua hiyo, nenda kakate yenyewe uzuri. We msilimishe na hiyo kiduku chake. Kule hiyo kiduku sio ile nyeza kusimamisha namna hapa. Mwate asilimu na kiduku chake. Ana matatu kila mahala. Nataka kusilimu, nenda kafuta. We silimu na tatu zako. Kuna taratibu. Usifanye dini ya Uislamu ni ngumu. Mwate mwanzo asilimu, sema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sasa muelezee kwa makini, kwa uzuri. Sasa wako Waislamu wamekata kiduku. Unaota wapokonya hiyo ashhadu an la ilaha illallah. Thumma tashhadu shahadat alhaq. Akamwambia baada ya kuwa umeoga na baada umebadilisha nguo utapiga shahada ya haq. Thumma tusalli rak'ataini. Lakini hii pia hakuna kwamba mwanzo shuhudilie kisha uswali. Waweza kisha ukamwambia aswali, shukran lillahi, kumshukuru Mwenyezi Mungu alompa ile hidaya. Na mimi ndo huambia hapa, mtu akija msikitini hakuna mchango. Kija hapo ukisilimu hatukuchangia. We shukuru, wewe ulikuwa ulipe. Kazi ndogo mpata dini ya Mungu, dini ya kweli. Wewe ulikuwa unataka uinunue, Mungu amekupa bure kisha upewe na senti. Kwa hiyo si tuwasaidie hawa walio katika Uislamu ambao maskini siku zote. Maana hunu ni mtindo, kuna watu usilimu misikiti yote ya Mombasa. Nitakwenda msikiti hunu nitakusilimu asilimishwe, kisha mimi nimefukuzwa kwetu, basi shukuru. Kwani Waislamu wangapi wamefukuzwa kwao? Waislamu wangapi hawana kwao? Msikiti huu tuliweka ajaye kusilimu kupata yeye Uislamu na shukuru, hakuna tena kupata kingine. Sifadhali tuwafanyie michango wale wenyewe. Waislamu wangapi tuko nao hapa msikitini kila siku na hali zao madhaifu. Faqama waghtasala wa tahara thawbahu wa tashahada wa salla rak'atayn. Baada ya kusilimu yeye, angalia raha hii, angalia wenye akili, asema mimi ni mtu, nyuma yangu kuna watu wengi wanisikiliza. Na hii ndio yatakiwa mwenye akili siku zote. Umepata jambo, nenda kawaelezee, wandhir ashiratakal aqrabina. Sio wewe usikia darasa zuri, nenda kamwelezee na aliyokuwa nyuma yako. Nyuma yangu mimi kuna watu, mkinifuata nyinyi, nikenda nikiwaelezea maelezo haya haya, hakuna atakayekubakia ila atasilimu. Na kweli ule bwana alipoondoka akaenda, jamaa msubiri kule, uletea habari. Haya, alipokuja tu tena wajua watu, atupe. Waswahili kwambia tupashe, umeondoka hapa na fumo wewe, ndio kumaliza wewe, tupe habari. Qala lahu Saad, ma fa'alta, umefanya nini? Tupe habari. Huyu ni Saad bin Muadh, asema kallamtu rajulaini, nimezungumza nao wale watu wawili. Fa wallahi ma raaitu bihima basan, yale mlikuwa kunielezea yote sio, sikuona hawa watu wabaya. Mimi naelewa zuri ni lipi na baya ni lipi. Ama hawa watu wawili hawakutujia sisi ila kwa mambo ya kheri, na mimi sioni ila ni kwamba na sisi tuwe wenye kumfuata.
Bwana kuelezea wale watu wake kwenye ile nadi yake, klabu yake, maskani yake, ikawa hawana budi ila na wao wakubali ule Uislamu, wakasilimu. Kukawa sasa Uislamu umezidi kuexpand, umezidi kuenea, umezidi kupanuka. Ilipokuja mwaka wa 13 sasa, ambao ndio baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atagura wakati wa hija, ikawa sasa kupatikane bai'atul aqabatu thania. Ile si ni voti ya kwanza, sasa voti ya pili. Sasa walikuja sasa, kule walikuwa ni watu 12, sasa wakaja watu takriban 70, watu 70 kutoka Madina, na lengo lao wakafikisha kwamba sisi tumekuja si kumvoti tu Mtume, tumekuja na twataka wale Waislamu ambao kwamba ni wanyonge hapa ndani ya Maka waje kwetu, na wewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sasa twakutaka, tumeshahakikisha ndani ya Madina sasa Uislamu umeanza kufanya nini? Kuenea na watu kuufahamu. Kwa hiyo twakutaka sasa ya Rasulullah utoke uje kwetu. Wakatuma habari hii kwamba sisi tutakuja hija na tutakuja takriban na watu 70, tunataka kuonana na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Ka'b bin Malik al-Ansari, kharajna ila al-hajj wa wa'adna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil aqabati min awsati ayyam at-tashriq. Tulikuja hija na tukaagana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ile siku ya mwisho katika ayami tashriki. Ile kesho ndo watu enda zao, leo yake ndo tuonane na yeye. Fi muntasafi al-layl, usiku tulikuwa na Abdullah bin Amru bin Haram, sayyid min sadatina wa sharifu min ashrafina, tulikuwa na yeye na asema tulikuwa tukisita hii habari watu wengine wasijue wa Madina ambao si Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatupa miadi hapo kwenye al-Aqabatul Kubra. Zile nguzo za kutupa zile, kuna nguzo kubwa, ya kati, ndogo. Ile kubwa ile ndo hiyo yaitwa Aqabatul Kubra. Ndio Mtume aliagana na wao sehemu kama hiyo, waonane hapo, wazungumze. Asema fanimna tilka leila ma qaumina fi rihalina. Mtume akatupa instruction, kila mmoja alale na jamaa zake, hakuna kulala pamoja nyinyi. Kila mmoja vile vile tangamana na wao. Ikifika saa fulani inukeni muje. Na tasalsalu tasalsul alqita, tukawa usiku tumeinuka twatambaa kama namna anavyotambaa yule paka ambaye wewe yuakiotea kitu au ataka kukiataki kitu. Muona paka anapomtambalia nani? Panya. Ha? Kugemelea, wa kunyemelea kule mdogo mdogo, hata henda we mwenyewe pia hujui kama henda taratibu. Hatta ijtama'na fi shi'bi inda al-aqaba wa nahnu 73 rajulan, tukakusanyika watu 73, wa mraatani min nisaina, Nusaiba binti Ka'b Ummu Amara min Bani Mazin bin Najjar wa Asma binti Amr Ummu Mani' min Bani Salama. Wanawake walikuwa ni wawili. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaeleza jamaa zake kwamba watu wa Madina wamekuja, wataka kuonana na mimi, wataka kuzungumza na mimi. Abbas bin Abdul Muttalib ami yake bado hajasilimu, akamwambia usende peke yako, wata twende pamoja. Wakaja, ikifika time hiyo wakakutana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kukaanza kuzungumzwa zile nukta ambazo kwamba ni muhimu wataweza kuwafikiana baina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na baina Ya watu wa Madina. Mwanzo alozungumza ni Abbas bin Abdul Muttalib. Alizungumza ili kuwaelezea kwa uwazi hatari na uzito na ukubwa wa jukumu la kumwambia Mtume ende Madina. Ni kweli hapa Maka watu humuudhi, watu hawampi raha, lakini sisi tuko jamaa zake, twamnusuru kwa uwezo wetu, kwa njia yoyote twasimama na yeye. Kwa hiyo mujue, mkimchukua huyu mtu Makureshi hawatowawacha, mulijue hilo, litawasababishia vita mijini mwenu, umaskini mijini mwenu, ugomvi mijini mwenu, kukatwa pengine kibiashara mijini mwenu. Kwa hiyo mujue kuna mambo lazima muyatarajie katika maisha yenu, mutayapata kwa kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa twapata funzo kwamba wewe wakati unapoamua saa ingine kuwa na istikama, kushika dini, ujue waweza kupigwa vita nyumbani. Maana saa ingine nyumbani ule kijana ambaye haliswali ndio hupakuliwa mwanzo, ule ambaye haliswali hufuliwa, ule ambaye haliswali hutandikiwa, ule ambaye haliswali huulizwa wapenda nini. Wewe unayeswali ndio huwatiwa kazi, habluka fi gharibika, kamba yako watiwa mwenyewe shingoni, ukaifulia mwenyewe chakula ukia nyumbani, ma chakula kwa jikoni ukujui. Subhanallah. Kwa hiyo uyayue haya kwamba wewe unapokuwa tayari umempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, utaweza kupata pigo kubwa sana katika maisha yako. Muko tayari? Sayyidina Al-Abbas akaanza, ya maashara al-Khazraj. Na Waarabu walikuwa wakiita Aus na Khazraj kwa jina la Khazraj. Inna Muhammadan minna haithu qad alimtum. Khutba yake alikizungumza niyo, nyinyi mwamuiwa Muhammad kwetu sisi, hali namna gani sisi twampenda. Waqad mana'nahu min qaumina mimman huwa ala mithli ra'yina fihi, tumeweza kumprotect, tumeweza kumkataza na maudhi mingi na madhara mengi kwa kiasi ambao kwamba sisi twakiweza katika watu mfano wetu sisi. Fahuwa fi izzin min qaumihi, yeye yula yote bado sisi twamtambua. Jamaa za Muhammad wamtambua Muhammad ni nani, wamuheshimu. Wa manaatin fi baladihi, na bado yuko ndani ya mji wake, aweza kukatazi, yani twaweza kumzuilia baya lolote lisimfikie, kwa sababu mji twauelewa na watu wa mji twamuelewa. Wa innahu qad aba illa al-inhiyaza ilaykum walluhuqa bikum, sisi tumemjaribu sana abakie na sisi, lakini yeye amekataa ila kuwa ataka kwenda zake Madina tu kuja kwenu. Kwa yale maelezo nyinyi mmemwelezea na zile ahadi nyinyi mumempa, imekuwa haoni hasikii, ataka kuja zake Madina. Fa in kuntum tarauna, ikiwa nyinyi mwaona, ikiwa nyinyi mwafikiria, annakum wafuna lahu bima da'awtumuhu ilayhi, mutatekeleza lile ambalo kwamba nyinyi mumemuita kumwambia njoo, sisi tutasimama na wewe, lolote lenye kutufurahisha sisi na wewe litakufurahisha, lenye kukufurahisha wewe tutalifurahikia, na lenye kukuudhi wewe litatuudhi sisi. Baya lolote tutahakikisha kabla halijakufikia wewe limetufikia sisi, na zuri lolote tutahakikisha kabla halijatufikia sisi litakufikia wewe. Ya salam. Unaona kinyume? Baya tutahakikisha kabla halijakufikia wewe, mwanzo litufikie. Likishakuwa limetutanganya sisi, hatuna budi tena kulizuilia, sote limetufikia baya kama hilo, na wewe litakufikia. Na zuri tutahakikisha mwanzo halifiki kwetu kabla kufika kwako. Sio kiwe kinyume, zuri mwanzo lifike kwetu mwisho na wewe upate. Baya wewe uwe wa mwisho kupata, na zuri wewe uwe ndo wa mwanzo. Haya ndiyo mapenzi ya uhakika. Haya ndiyo mapenzi wanayoita mapenzi ya mama.
Mama utayari yeye apate joto, upepo apate mwanawe. Mama utayari yeye aliwe na mbu, mwanawe asiliwe na mbu. Hata chembe ukikirusha, mama atakikinga yeye mpaka kimtoke yeye upande wa pili ndio kiweze kumfikia mwana, lakini hakubali ati amtukue mwana amepigwa risasi, mama kumkingia, uradhi azunguke yeye. Kisha leo mama kama huyu hata hatumjali. Umepata mke, umekuwa mama, umekuwa humpiga maungo, humwekea maungo, humtambui, humwelewi, humfahamu. Subhanallah, yatakiwa zuri lolote kabla halijakufikia wewe limfikie mamako, na baya lolote kabla halijamfikia mamako likufikie wewe. Kinyume sasa, wewe uwe ni mama, yeye awe ni mwana. Wamaniuhu mimman khalafahu, na ikiwa nyinyi mwaona mutaweza kumkataza na kumkinga na kumprotect na kumguide na kila yule ambaye kwamba amemkhalifu, fa antum wama tahammaltum min dhalika, sisi tuko tayari kuwatia na lile ambalo nyinyi mmelikubali. Wa in kuntum tarawna annakum musallimuhu, ama mukiona kisu chikifika kooni, nyinyi mutamtoa huyu, mutamsalimisha, muwape maadui. Wa khadhiluhu ba'da alkhuruji bihi ilaykum, na mutamtoza nusura, yani mutaweza kumwata, mwambie bwana, shauri yako hatumo. Famin alana fadauhu, kwanzia sasa tuatieni wenyewe, haina haja mumtukue kisha ikisikilia huko, hatukujua baba kama jamaa wakorofi hivi bwana. Bwana tafadhali toka, usituletee balaa mtaani. Tona watu tuko pamoja na wewe, hey, usijali. Ikianza kila mmoja ula kona, kwambia shauri yako, rabi rabi nafusi, tuatieni wenyewe. Fa innahu fi izzin wa man'atin min qaumihi wa baladihi. Abbas ashaelezea msimamo wao watu wa Maka. Sasa nataka kusikia msimamo wa watu wa Madina, wana msimamo gani? Qala Ka'b faqulna lahu qad sami'na ma qulta, tumesikia ulioyazungumza. Fatakallam ya Rasulullah, zungumza wewe sasa mtume tukusikia. Abbas tumemsikia, sasa tunataka kukusikiza na wewe mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakhudh li nafsika wa li rabbika ma ahbabta, chukua ni kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya Mola wako kitakacho. Na hii ni kuonesha kwamba wao walikuwa tayari wameshakubali kila kitu, kwamba wako tayari watakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wana ushujaa ukamilifu, imani ukamilifu, wana ikhlasi katika yale walioyazungumzia, katika kubeba hili responsibility na kujua mwisho wake ni mzito lao wasipowafanya yale ahadi walioitukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea sasa maelezo yake kwamba mimi nataka mtukue masulia, mutanusuru kwa mambo ambayo kwamba mwanusuru watoto wenu, mali zenu, wake zenu. Baada ya hapo tammatil bai'a. Mambo ambayo kwamba Mtume swalla sallam aliyarakizi sana katika hii, yani zile vifungu ni hizi. Kifungu cha kwanza, ala sam'i wa ta'a, munisikize na kunitii maadamu mimi nitakuwa niwaamrishao yote ni mema, na kunisikiliza na kunitii fi nishati wal kasal. Sawa, manake sisi wanadamu tuna tabia hii, innal insana khuliqa halua, kisha idha massahu sharru wa idha massahu alkhairu. Hii ndio hali ya binadamu. Binadamu mara nyingi hizi hali mbili huwasumbua. Akipatikana na matatizo hubabaika, hey, merogwa, mefanya nini, hey, hawanipendi, hasadi. Wa idha masahu alkhairu manua, akipata sana, jamaa bwana, vipi tunataka tusaidie na sisi, kuna mgonjwa nataka kumpeleka India, kuna kadhaa kadhaa. Uvivu, tufanyeni kazi, mkiona wenzenu wamepata ndo mwataka. Manua, hataki kutoa. Subhanallah.
Sasa Mtume ataka wewe ukiwa na mabaya usibabaike, ukiwa na mazuri usibabaike. Na Mwenyezi Mungu akasema ukiwa hutaki ubabaishwe na haya mawili, illa almusallin alladhina hum fi salatihim, alladhina hum fi salatihim, nasemaje aya baadaye? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hawa hawababaiki, hawababaishwi na ndaa, hawababaishwi na shibe, hawababaishwi na umaskini, hawababaishwi na utajiri. Ukiwa wewe una khushui katika swala, matukio hayakubabaishi. Hata ukapigiwa simu saa ngapi fulani amekufa, inna lillahi wa inna, ilikuwaje? Ilikuwaje? Kwani mtu kufa mpaka aweje? Huku kufa mpaka uweje ndo ufe? Hebu niambieni nijue, uweje ndo mpaka ufe? Ametolewa roho, amekufa, ilikuwaje? Ametolewa roho, basi. Tababaika nini? Ilitokea nini? Kuna nini? What happened? What happened? Khalas, time it's over. Sasa ukiwa wewe hubabai, ni mtu ambaye kwamba una khushui katika swala, ukiambiwa kuna harusi, Mungu aijalie harusi njema. Kuna msiba, Mungu atatupa subira. Unababaika, hii ilikuwaje? Nini? La ilaha illallah, la ilaha illallah. La, sasa la ilaha, mwishowe tarudi hai. Ha? Wa ala nafaqati, na munibai nyinyi mukubali kuwa mutakubali kujitolea, fil usri wal yusri, munacho hamuna, kile ulonacho wewe utakuwa tayari kuweza kusaidia. Sikia, hii ni bai'a Waislamu wa kwanza Mtume aekiana nao agreement kwa hayo. Wa ala al-amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, mukubali mutaamrishana mema na mutakatazana mabaya, hamutaogopana katika kuamrishana mema wala kukatazana mabaya. Wa ala an taqumu fillahi, na musimame katika kumtunga Mwenyezi Mungu. La ta'khudhukum fillahi lawmata laim, hamujali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lawama yenye kulaumu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Alladhina yuballighuna risalatihi wa yakhshawnahu, alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah, illa Allah. Usiogope masala yamefungamana na Mwenyezi Mungu, aseme mwenye kusema, hakuna kuogopewa yoyote tu. Ndia za tabligh risala, ndia kwa uzuri, kwa nasaha, kwa hikma, kwa busara, lakini usiogope kuamrisha mema kwa ajili ya fulani atakasirika, wala usiogope kukataza mabaya kwa ajili ya fulani atakasirika. Wewe kataza baya, awe yoyote alifanyao lile baya, wewe muhimu ni lile baya likatazike, muhimu si fulani. Mimi simkusudii fulani, nakusudia hili baya lililoenea lataka likatazwe, hili baya lililoenea lataka liepukwe, hili baya lililoenea lataka liachwe. Alioko kwenye baya kama lile akikukasirikia, bwana, siku hizi nasikia watu ingilia sisi, shauri yake. Wewe hukumuingilia yeye, umeingilia lile baya, jirekebishe. Amrisha mema. Wasokuwa wema wakikwambia sasa umekuwa utuingilia na sisi kwamba hatuswali, inaamrisha mema. Kama wewe huswali, rudi uswali. Hufungi, rudi ufungi. Husemi ukweli, rudi useme ukweli. Wa ala an tansuruni, pia akatukua agreement kwamba mutanusuru mimi, idha qadimtu ilaikum, nitakapokuja kwenu. Watamnauni mimma tamnauna minhu anfusakum wa azwajakum wa abnaakum walakumul janna, mutanikataza mimi kwa kila lile ambalo kwamba baya ambalo mwakataza wake zenu lisiwafikie, watoto wenu lisiwafikie, mali yenu lisiwafikie, nafsi zenu zisiwafikie, na mimi nawadhamini mtapata pepo. Subhanallah, hilo ndo mtakalo kwenu nyinyi. Waliposikia watu wa Madina Habari kwamba kama hini, wakamwambia ya Rasulullah, tumekubali yote haya uliotuambia, tumetukua dhamana na twajua uzito wa wewe kuja kwetu na kwamba makabila kadhaa wa kadhaa watakuwa wenye kutupiga sisi vita, lakini na sisi tuna sharuti, utupe ahadi kwamba sisi tutakuwa tayari kupambana na yoyote atakaye kukupambana na wewe, lakini yasije mambo kisha maji yakatulia kama mtungini, ukasema ah, basi haya mwenda tezi na omo marejewa ngamani, hatutaki tena kusikia habari hizo. Kanena tongo amerudia simbo yake kwamba mambo yakiwa shwari sasa, Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, tumesimama na wewe kidete, ule kesho urudi zako wapi? Maka. Unene nenda zangu kwetu Maka, bye bye Madina. Sisi tunataka hilo tu. Ukishakuya kwetu wewe si mtu tena wa Maka, mba wapi? Wa Madina. Ya salam, angalia ombi hilo, angalia ombi. Sisi tuko tayari, tuta sacrifice kwa kila kitu, tutapambana na yoyote, maisha aina yoyote, tuhakikishe wewe utakuwa safe, lakini tupe agreement kwamba wewe hutorudi tena Maka, utabakia ni wetu Madina maisha. Khalas, ukishakuja citizenship ya Maka sahau. Hatukatazi kwenda Maka, lakini ndo Maka kama mgeni, kisha urudi zako wapi? Madina. Almahya mahyana walmamat mamatana, kuishi uishi na sisi na kufa ufe kwetu. Angalia watu walivyokuwa hodari kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa sasa wakawa hawana budi. Sisi tumekubalia yako na sisi utukubalie hili. Ukikubalia hili, the deal is done. Agreement tushamaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa naye hana budi, alikubali, akalikubali hili na bai'a ikakubali. Tuangalie ni namna gani baada ya kukamilisha hii agreement ni kitu gani kilitokea baada ya hapa. Kuna masala muhimu sana ambayo kwamba yametokea baada ya hapa. Insha Allah taala, Alhamisi usikose. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.